Hello guys, this is KenTv show. Leo tuko mtaa ya Buruburu. Tuko on Street Talks tu. Tunauliza maswali 1 2 3 tupate kusaidiana, we educate. Kama huja subscribe kwa channel yangu, go to the YouTube channel, subscribe KenTv show, like and comment. So leo tuko mtaa ya Buruburu hapa. Kila mtu ako shughuli zake, tunaona kila mtu ako busy. So tunauliza about kama mtu amewahi koniwa. And kama uliwahi koniwa, ulikoniwaje? Nataka usaidiane. Ndio. Imekuwa kubaya siku hizi. Nasikia hiyo imeenda, umewahi koniwa pesa, simu, nini. So naona majamaa tu wametulia hapa. Naje buda. Karibia karibia kidogo tuongee. Karibia kiasi. This is KenTv show. Leo tuko mtaa ya Buruburu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan.
Ongea kwa nguvu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan.
Unaitwa Dan. So hii channel we educate each other, we do business, tunafanya family conflicts. So leo ni about the Nairobi Robbery. Umesikia visa vya kuibiwa, kukoniwa, imekuwa tu mingi kwa mtaa. So hapa hata pa Buru naamini zipo. Tuweze sema Buru ni perfect, tuweze sema security iko sawa hivyo. So wewe challenge yako. Kwanza tuambie, umetuambia unaitwa Dan. So unafanya kazi gani?
Mi nafanya tu kazi ya jua kali, tunafanya na lori ya maji hapa.
Tuko namba tu legeza sauti.
Tunafanya na lori ya maji hapa, sisi tunauza maji.
Oh, mna deal na maji. Hii ndio mna supply maji, clean water hii ni yenyu. Oh, so mtu anaweza piga simu mnamletea maji. Oh, that's good. Oh, so apart from that, are you a student ama unafanya kazi nyingine ama nini?
Mi ni student Cooperative University pale Karen Campus.
Una pursue course gani?
Mi na pursue actuarial science.
Oh, that's good. So leo niko nakuuliza, show ni Nairobi. Niko nakuuliza umewahi koniwa
Kukoniwa nimekoniwa mazee.
mara ngapi?
Moja tu ndo yani ilini hurt mbaya sana man.
Moja ilikuwa umekona mara kadhaa, lakini kuna hiyo moja ilikuguza mbaya. So ulikoniwa aje?
Mazee mimi nilikuwa natafuta keja hapa Buru tu.
Ulikuwa unatafuta keja?
Pale Buru phase 5.
Ah, phase 5.
So mimi sasa unajua kuna hao mabroka.
Yeah, wapo.
Hao mabroka sasa kuna mmoja aliniambiaje nimtafutie do anitafutie keja, si ndio? Sasa unajua ni kawaida. Sasa for instance sasa si mi ile tumezoea mabroka ni ndio anakutafutia keja. Sasa mimi niko mpaka nimtafutie do ndio anipea nyumba, si ndio?
Yeye ni azini, yeye ni caretaker ama yeye ndio mwenye nyumba?
Agent.
Yeye ni agent.
Eh.
Oh. So
So mimi si mpaka nikamtafutia do.
yeah.
Ilikuwa one bedroom pale Buru phase 5, 22K.
How much was it? 22,000.
Eh, mazee.
Mm.
Na unajua hii job yetu vile tunafanya jo, kitambo ni save mpaka 22K jo.
Na bado wewe ni student bado.
Bado mimi ni student. Mzazi amenitumia na ingine jo.
So kuliendaje?
So si mimi nikamtumia, hata message niko nayo. It was not long, like kitu kama one year ago.
One year ago.
Yeah. Hata si one year, around 9 months hapo tu. Ndio hii message.
Also naona message umetuma kwa Ali Fatma.
Yeah.
Yo, Ali Fatma sasa ni nani? Huyu ni huyo ni agent ama ni mwenye nyumba?
Si ndio agent. Sasa hao ni sasa mimi nilikuwa najua ni agent. Unaona kitu mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa najua ni lakini mtu kumbe hakuwa agent.
Agent.
Kumtumia do tushaenda tumeona nyumba, tumeona kila kitu. Ah, mazee jo, hiyo kitu ile ni bomba sana jo.
So pesa ilienda na kazima simu ama
Ah. Manze kumtafuta namba amezima kila kitu, hiyo do ishatolewa kwa Safaricom. Ah.
and ulifanya follow up, ulienda kwa polisi ama nini?
Sasa hiyo ndio kitu sasa sikufanya. Unajua sasa hii mimi niliona tu niko young tu kwa society nini na nini, kutafuta tena hiyo. Nikaachia tu hivyo, nikaachia tu God.
Eh, hiyo ni noma. Sasa hizi the best thing za kuambia yenyewe na kufeel pole sana. So tunafaa ufanye, ukienda kutafuta keja, tafuta keja ziko na unalipa do kwa account.
Kwa account.
Unajua account ni unaweza fuata. Na ukifuata unapeleka statement, unaenda pale kwa Safaricom unatolewa statement, then unaenda kwa polisi unachukua OB, unaandika statement. So unaweza fuatwa. So next time usiambiwe na msee atutume do kwa namba yake ati yeye ndio agent ama mwenye nyumba. Usaifanya mistake kama hiyo. But anyway, pole. Thanks for kushare. Thanks for kushare nini yako. So tutaonana next time bro. So usifanye mistake ingine kama hiyo jo. Ukitaka keja, enda kwa keja ziko na zinalipwa through account.
Account.
Cooperative, KCB ama Equity. Unalipa pesa yako pale. Pesa yako ikienda kwa Equity Bank. So kama inafuatwa, inaweza fuatilia pale. Unaenda kwa bank na watakusaidia ama Ni wa polisi pia wakusaidie. But usai tuma pesa kwa namba ya mtu. Thanks. Hey guys, kumesikia story ya Dan hapo. Anatushow vile alikoniwa. Kilo ni noma 22,000, hata ametuonyesha message hapo hivyo. But anyway, Nairobi ni noma. Nataka tu kwambia kila msee kaa tu rada, ha? Kaa rada. Kama unatafuta keja. That's the first story tunafanya, tunasikia true story. Jamaa 22,000 one bedroom ameambiwa, then akaenda akapata ni conning. Kwa sababu amepotea. So hakuwa na uwezo wa kufuatilia hiyo pesa. Unaona? But anyway guys, kama bado huja subscribe my YouTube channel KenTV Show pale, subscribe, like, tupatie views. Tunafanya family conflicts, tunafanya business talks, anything tunafanya. Kama uko na idea unaweza tuambia, we listen to you. See, me I'm here to listen to you. Tunakusikiza, unatuambia vile kuko. Kama unataka loyalty test, uko na demu wako ama uko na chali yako pale, unataka kujua kama anakupenda, tunaweza kufanya loyalty test kama una request. Oh, we don't force.